Mshikaji COXDAWAYAO. Nasema ni bahati kupiga stori na Cox kwa sababu jamaa mara nyingi tunakuona kwenye maandishi zaidi kuliko kwenye kuongea.
Ndio mimi mwanangu, mimi naandika sana.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Mzima?
Shwari kabisa.
I say leo ni birthday ya Kitutu, naona umehudhuria. Labda wewe na Kitutu kuna mahusiano gani? Ujirani wenu ukoje?
Kitutu ni rafiki yangu sana, ni mwanangu sana ndio. Huwa mimi Jumatatu asitoki, mwenyewe anajua. Yaani mmoja hapa kwa sababu namuheshimu, tunaheshimiana. Mwanangu nimekuja kwa birthday yake.
Okay, sisi tunakujua sana kupitia comments. Nini hasa Cox ambacho kinakufanya wewe karibu kila jambo na comment, na siku hizi umeweza comment mpaka kwa Kiingereza?
Kuja sasa hivi nimeona watoto wengi sana wananiigaiga, wananikopi copy comment zangu. Kwa hiyo sasa hivi na comment Kiingereza tu sasa hivi. Sio Kiswahili sasa hivi.
Sawa, na hatujaielewa vizuri comment yako wewe kwenye penzi la Kajala na Harmonize. Comment yako ikoje sasa kwa maneno? Maandishi tayari umeshaandika mengi.
Kwamba Harmonize ile swala ikachukulia serious sana. Yaani sisi tunaona kawaida. Ile akachukulia serious sana kuhusu Kajala. Akachukulia too serious. Ndio maana
Sasa mapenzi si yanatakiwa yawe serious hivyo inavyofanya yeye.
Harmonize kazidisha bwana. Sisi tunapenda sana ila yule kazidisha.
Watu wanasema mziki wa Konde Gang wao unafelishwa na mapenzi.
Unajua kwenye mapenzi kuna mawili. Kuna penzi ambalo linakuongezea, linalopunguzia. Mimi naona Harmonize akiwa na Kajala ndo wewe unajua Harmonize akiwa na Kajala ndo mambo yake yanaenda sana.
Ndio. Ndio.
Kuliko wanawake ambao alikuwa kati hapo wote wale hawana upepo, hawana nyota. Ila Harmonize akiwa na Kajala anakuwa na upepo, anapata michongo, anapata mambo ubalozi. Wewe mwenyewe unaona eh?
Mwanaume unahitaji kidogo mwanamke ambaye yupo serious kama Kajala eh?
Yaani kwenye mahusiano lazima mwanamke ambaye ukiwa naye sio yeye anapata na wewe pia unapata. Ndio maana Harmonize alimpa Kajala range. Ila wanawake zake wote wakati ambacho kina Posh Queen wale hajawapa hata alitesa hajawapa.
Ndio.
Ila alipewa range. Ndio mwanamke ambaye akiwa naye anaingiza kitu. Ndio maana anampenda.
Tunaona mdogo yake pale anaaga, mwana Konde Gang pale, mzee wa Gang Gang kama ametoroka Mirembe anaaga anaondoka.
Unajua kipindi Kajala kwa Harmonize yule Kile aliondoka, Shida aliondoka.
Ndio.
Kwa hiyo pale kuna jambo pale. Harmonize akiweka na mahusiano ya serious, wao watoto huwa hawajali. Ndio maana anataka aondoke tu sababu anajua pale Harmonize atadini Kajala kuliko muziki wake Ibra. Bora aondoke tu.
Niliona comment yako kwenye post ya Ibra. Nini hasa ambacho ungemshauri Ibra kama ungekutana naye live, achana na mambo ya public?
Unajua Ibra anajua muziki. Ibra anajua muziki hapo Harmonize anamchelewesha mimi naona.
Okay bwana, ni furaha sana kwamba tupo hapa tumekutana hapa kwenye birthday. Labda neno moja kwa Kitutu ambaye ametukutanisha.
Kitutu aendelee kupambana, mimi nampenda dada mpambanaji, anaigiza nini? Yaani ni dada ambaye anajituma sana mimi bila kumjua. Mimi napenda wanawake wanaojituma. Ndio maana nampenda Kitutu mwanangu sana. Namkubali, anajituma, anapambana. Mungu amsaidie, leo siku ya kuzaliwa. Hata tule keki tumtunze, tukalale tukapumzike.
Okay bwana, asante sana. Ya Kitutu, mambo vipi kwanza?
Poa, inakuwaje brother?
Fresh kama kawaida.
Da, kama kawaida bro.
Watu walivyokuwa natokea kule wakasema huyu jamaa pacha yake Jux.
Ba, ya ni kweli, ni kweli. Kwa is my role model Juma Jux.
Role model, lakini sasa role model ndio unafanana naye kiasi hiki bro.
Ya ni mwanangu mimi namkubali sana. Na mwappreciate, nampenda pia. Kwa hiyo anajitahidi sana wewe kama yeye, kwa hiyo namkubali sana.
Okay, majina yako kwanza ni nani? Ujitambulishe kidogo watu waweze kukujua.
Majina. Mimi mwanangu kwa majina naitwa Omi Jux.
Unaitwa?
Naitwa Omi Jux.
Okay, wewe mwenyewe kama wewe unajihusisha na nini kwenye sanaa?
Ah, mimi mwanangu ni stylish. Mimi najihusisha na mavazi.
Mavazi.
Ya mimi ni stylish, najihusisha na mavazi.
Hivi kwa mwanaume ili apendeze natakiwa azingatie nini? Maana wewe ukitokea umependeza tu. Wengine wananunua nguo, mtu ananunua nguo mpaka za 500,000 lakini ukivaa hakuna hata anayeangalia kwamba umependeza.
Ah, ni kweli ina depend na mwili wa mtu, sio? Mtu ukiwa mnene sana ukiforce kuvaa nguo za kukubana inakuwa haikupendezi sana. Inategemea na mwili wako upoje. Yaani ukijua mwili wako upoje, basi hata uvaaji pia unajua uvae vipi ili kwamba uweze kupoa.
Wewe unaweza ukamshauri mtu kimavazi kwamba avaeje ili apendeze. Kupendeza kunategemeana na gharama ya ulichovaa au haitegemeani sana?
Haitegemei na gharama ulichovaa, haitegemei na kidogo. Mimi naweza nikana nimevaa nguo hapa nikwambia juu mpaka chini nimevaa 30,000, unaweza kuamini?
30,000 tu.
Yeah.
Na bado umetoka hivi.
Kama unavyoniona nimetumia 30,000 gharama yangu.
Okay.
Kwanza juu mpaka chini. Sasa haitegemei kwamba tukao umevaa nguo za nyingi kwamba ndio kupendeza, inakuwa sio kweli.
Watoto mtaani huko watakuwa wanakujaga wanalialia, wanajua wewe ndio Jux mwenyewe bwana. Usije ukawa unatumia hizo mbinu kuwapata watoto.
Amna huko ishavuka, ilikuwa zamani ndo ilikuwa hivyo, lakini sasa imeshavuka. Sasa hivi na focus sana vitu vyangu vya msingi. Watoto wapo tu siku zote, unajua.
Okay. Tupo leo kwenye birthday ya Kitutu. Kwako wewe birthday huwa Inamaanisha kitu gani? Mpaka watu siku hizi wanasherehekea kabisa, wanaweka na sherehe kama hivi mnaenjoy.
Birthday ni kitu cha muhimu sana kwa sababu unapokuwa umefikisha mwaka mwingine tena ni furaha sana, unajua, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanashindwa kufika mwaka ambao ulifika wewe, ndio? Kwa kila mwaka ambao unapokuwa unafika mwaka ulipozaliwa, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo birthday naichukulia kama mwaka mwingine, kwa huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu na huwa naswali sana kila ninapofika siku yangu ya kuzaliwa inapofika. Kwa ni kitu ambacho huwa nakipenda sana na huwa nakishukuru sana hata mimi pia ikifika kwangu.
Neno moja kwa dada yetu hapa Kitutu, mwenyewe zamani kwa anaitwa Safinashi.
Na dada yetu mimi namtakia maisha marefu, kikubwa tu asimsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ajitahidi kuswali, ajitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu na mrefu na mrefu mpaka atakapompenda Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa tu amshukuru Mwenyezi Mungu, pia akumbuke kuswali. Nampenda sana, namtakia happy birthday, Mwenyezi Mungu amwekee pesa katika maisha yake. Huu mwaka mwingine tena amefikisha, kwa Mwenyezi Mungu atamfanyia pesa.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Shukrani brother, shukrani.
Napiga story kidogo. Mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Majina kwanza nani?
Oh, nickname au real name?
Jina kabisa ambalo watu ukitoa tu watu wanakujua wewe nani?
Pacha wa Mario.
Manyulo.
Pacha wa Mario.
Pacha wa Manyulo.
Wa Mario, Pacha wa Mario.
Wa pacha wa Mario. Na kweli naona mle mle.
Kawaida kaka.
Jana mkasherekea birthday bwana ya mtoto.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo kubwa, mtoto amefikisha mwaka mmoja, kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bro, mambo vipi?
Fresh mzee wangu.
Nani jina?
Pacha J Melody hapa mzee wangu.
Okay, kwako birthday huwa inamaanisha kitu gani leo mmekuja mnasherehekea na mwenzenu hapa?
Obvious kwanza kitendo cha kusherehekea birthday kwanza ni kumbukumbu ya mtu kuzaliwa kwake, sio ni jambo kubwa na sio dogo. So mimi mwenyewe pia nilipopewa mwaliko actually siku sita nikasema ngoja nije nimsherehekee ndugu yangu.
Okay, labda unaweza ukamwambia nini Kitutu leo anapofikisha miaka kadhaa, miaka 30 huko mbele mbele?
Kwanza kabisa sio jambo dogo kabisa, nampongeza tu kwa kufikia hapa alipofikia, kwa sababu wengi walitamani kufika hapa lakini wameishia njiani. So kama yeye kafika hapa ni jambo jema la kushukuru kabisa.
Okay. Bwana bro hapa pacha wa Mario, nataka vile vile nikujue jina lako kabisa. Jina lako kabisa ni nani?
Oh, mimi naitwa Mudrik Saidi.
Okay.
Naitwa Mudrik Saidi.
Mode, okay. Wewe unajishughulisha na nini?
Oh, mimi waga nacheza sana, nauza nguo stylish ya.
Ah, wewe ni stylist.
Yeah.
Okay. Birthday kwako wewe inamaanisha kitu gani na ina umuhimu gani birthday? Na wewe unasherehekea?
Anasherehekea kwa sababu birthday ni kumbukumbu. Kwa sababu ni mtu ambaye amezaliwa siku kama ya leo, la mwaka ni tofauti. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kama amekupa nafasi ya kuishi mpaka leo unapumua, so jambo zuri sana.
Wewe ni pacha wa Mario. Mario bwana tumeona amesherehekea mwaka kutimiza mwaka mmoja mwanae Amara. Wewe hata ulifanya chochote basi kama huyu pacha wangu bwana.
Amara mimi ni babake mdogo.
Hata kuhudhuria.
Amara mimi ni babake mdogo. Kwa hiyo sema nilishindwa kuzuia, kuna mambo kidogo alinibana, lakini nimemuishi pia birthday, kumpost napo nimemuishi. Kwa hiyo ni mwanangu, nafurahi.
Alijibu.
Najua
Maana tuliona kuna mtoto wa Nandy alimuishi happy birthday. Amara mpaka sasa hivi bado hajajibu ile happy birthday. Wewe alikujibu?
atanijibu, na mimi bado hajashika simu, hajatulia, bado yupo busy.
Amara bado yupo busy.
Bado yupo busy Amara.
Okay, pale kwenye birthday tuliona vile vile kulikuwepo na penzi linaendelea bwana kati ya Kajala na Harmonize. Lakini tuliona pale kuna Babu Majani yupo. Nyinyi mko wenu ni yupi, Harmonize au Majani?
Mimi kwangu ni Majani. Harmonize ni kama rafiki yangu, pia ni mtu wangu wa karibu kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport katika muziki yangu, katika vitu vyangu mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu mimi, ni mzazi wa Paula ambao ni Majani. Kwa hiyo Harmonize kama ni mkwe sawa, lakini kama sio, mimi najua ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu sana kikazi.
Okay, lakini unavyoona mapenzi ya vijana, watu wanatengeneza familia kwa sababu tumezoea vijana bwana akizalisha anakimbia. Lakini pacha yako yeye ameamua atulie kabisa na mwanamke aendeleze maisha. Wakati wengine huwa mnakimbia. Ili unaweza wewe ukalisemeaje hapo?
Unajua sisi ni watu ambao tumezaliwa na pia tuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoa, kwa hiyo kuwa na mwanamke pia ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anahitaji. Mtoto ni baraka, ni neema. Kwa hiyo inabidi unakaa naye mwenyewe familia yako. Yes, yeah.
Okay, labda bwana unaweza ukamwambia maneno machache Kitutu aliyetukutanisha hapa.
Namkubali, ndio maana nina appreciate, ndio maana nimekuja kwa sababu yake. Baada ya kunipa mwaliko ni mama nije. Pia naweza nikamwambia tu kwamba ana muda mwingi sana wa kuendelea. Kwa hiyo naamini atafanya Mengi makubwa na zaidi na zaidi, kikubwa uhai na uzima. Allah atamfanyia pesa inshallah.
Okay bwana, mimi nawashukuru sana.
Yeah.
Asanteni sana bwana.
Asante.